Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ndio tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize pamoja na ngoma yake ya Single Again. Ngoma kiukweli hii inaonekana imeweza kupokelewa kwa ukubwa sana, imeweza kupokelewa kwa ukubwa mno. Kila mtu hapa ameweza kuonyesha amevutiwa na hii ngoma, miongoni pia ni kina Esma na wengine wote ambao wako single. I'm Single Again ni ngoma ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana. Sasa Harmonize bana, kuna mdada mmoja hapa mzuri mzuri hapa akaweza kuposti akiwa ana enjoy hii ngoma, akiwa anavuta yake shisha, alafu anakunywa ka glass ka wine hapo, anakuwa anapiga mdogo mdogo, halafu akisikiliza ngoma ya Single Again ya kwake Konde Boy. Sasa Harmonize bana, kwenye caption akawa amejaribu kuandika kitu ambacho kinahusiana pia na masuala yale yale ambayo siku ya jana alikuwa anaandika kwamba amedhulumiwa pesa, amedhulumiwa haki yake na watu wa WCB, kwa mfano kama ngoma ya Kwangwaru na views zaidi ya milioni 100, lakini pesa hajawahi kupata hata shilingi 100. Mambo mengi sana aliweza kuandika na kusema kwamba kama mnataka labda mniue sasa, au niache mziki muweze kufurahia. Umeona? Kwa hiyo Harmonize pia ameamua kugusia hapa, amesema kwamba jamani, mimi nafanya hit song, anafanya ngoma kali zinaenda viral, zinaenda mbali, lakini ndo hivyo pesa hapati. Lakini anasema kwamba this time around lazima atapambana mpaka pesa zake azipate. Mnanisupport sana mashabiki zangu, mnapambana kwa ajili yangu, halafu eti pesa nisipate, siwezi. Sasa hapa baada ya kusema hivyo Harmonize, kuna watu wamekuja kutia maneno yao hapa mengi kweli kweli hapa wakijaribu kumshambulia. Nitakusomea. Amesema kwamba huyu mwanadada yupo single, she is single. Mnafeli wapi jamani wauni? Mnafeli wapi? Mdada kama huyu yupo single. Anasema kwamba enjoy your life, single life got you so cute. Anasema kwamba and even more better, enjoy single in all stories. Anasema hela zangu zitarudi. Hela zangu zitarudi, msijali. Mnanisapoti kwa mapenzi. Ni haki yangu kutetea jasho lenu. Just imagine, lazima pesa zangu zirudi. Wewe kaja kumwambia kwamba nikuulize wewe muhuni mwenzetu, unafeli wapi kuwa na wewe mwanamke? Mbona yuko fresh kabisa? Unasema kwamba kitendawili, kuna msanii alikafilisika kafukuza wasanii watatu kwenye lebo yake kwa kushindwa kuwagharamia, na leo anadai hela za Kwangwaru. Je, ni msanii gani huyu? Kama hujui nipe jibu au nipe mji, mimi nitakutajia ni nani. Wanasema kwamba nani atawezana na kiumbe kizito kama hicho kinatoa moshi kama gari moshi, na hayo mavazi wewe unaweza kuwa nacho? Wanasema kitendawili jamani, huyu msanii wetu kashaishiwa kabisa. Kwa hiyo baba, unataka kutuambia toka umetoka Wasafi hujawahi kulipwa pesa zako za digital zote, ulikuwa unaishije? Na kama ni kweli, mbona hukuwahi kusema toka mwanzo mpaka umefika leo ndio unaanza kuongelea kwamba eti mziki wako hujawahi kulipwa pesa yoyote? Acha mambo ya ajabu wewe, unampakazia mtu vitu vingine ambavyo si vya ukweli. Kiukweli mimi sipendi unavyozusha mambo ya kijinga mzee baba. Wewe kama ni kweli hujalipwa pesa yako, hauna mwanasheria? Kwamba wewe mziki wako unaendesha tu bila mwanasheria. Yaani wewe hauna mtu ambaye anakusimamia haki zako. Usitufanye sisi ni watoto wadogo. Wewe ni mtu mzima, ni msanii mkubwa, lazima utakuwa na mwanasheria wako. Na ile swala ungekuwa umeshalifuatilia toka kitambo na ungekuwa umeshalipatia ufumbuzi. Sio leo hii baada ya miaka 7 unakuja kutuambia eti kwamba upate haki miliki yako. Ukiaje sasa? Unasema kitendawili, kuna msanii akafilisika akafukuza wasanii watatu kwenye lebo yake, okay? Wasema kwamba just to remind you that your money from Kwangwaru video just brought Zuchu a chain. Endelea kulalamika tu, lakini shingo haijawahi pita kichwa. Wasema kwamba mchawi ni hela tu. Wasema nyie asikwambie mtu ni bora stress za mapenzi kuliko stress za mpira. Wasema kwamba usiwe unaandika sana, unaonekana haujiamini. Wasema aga uko vizuri sana, madeni kwanza, rudisha pesa zako ama wengine tutafanya baadaye. Wasema kwamba kuna mdada hata soma kwamba tusijali hela zako zitarudi, si ndio? Haya, acha tuendelee kusupport na mziki uendelee kutoa na hela yako ikiwa inaandaliwa kuja. Wasema kama Kajala alichukua hela ya Harmonize, Mungu mwazibu Kajala Masanja. Wasema kama uko single usiangalie status zangu, okay? Wasema kwamba mjeshi wachane ukweli mpaka pesa irudi. Yaani wewe ni kwamba usiwakubalie kabisa. Yaani hawa watu ni wapuzi. Wanachukuaje pesa zako alafu wewe unakausha tu, unavumilia tu, unaona ni kawaida. Yaani ni kwamba pambana mpaka pesa irudi. Pambana mpaka pesa irudi. Unasema kwamba da, mimi kwa kweli mimi kama ni kweli wamekudhulumu pesa yako. Anasema kwamba kama ni kweli wamekudhulumu pesa yako, Kwa kweli mimi sijafurahia. Na hakikisha basi unatafuta mwanasheria ambaye anaweza kupambania ukapata pesa zako zote. Mimi nakupenda sana Konde Boy, ni shabiki yangu, na kushabikia toka kitambo sana. Wanasema kwamba enjoy your life with that music single again. Wanasema kwamba I'm looking for black wife. Okay. Wanasema kwamba jamani, mbona kama vile ni uongo. Wanasema kwamba ngoja tuone kama Diamond atajibu ndo tutajua ni ukweli au ni uongo, au Sallam SK akijibu ndo tutajua ni ukweli au ni uongo. Anasema yaani wewe jamaa una akili za kike, kwa nini usifanye mziki bila kusema watu? Wasema ujue ukikaa single kwa muda fulani unapagawa, unakuwa mtu wa ajabu ajabu, ndo wewe sasa unakuelekea Konde Boy. Wasema kwamba unalazimisha upepo wa Simba alafu mwana akakupotezea, hana time na wewe kabisa. Wasema every time nikisikiliza hii ngoma kikweli napata vibe la kutosha. Wasema kwamba nyimbo nzuri huwa ina tabia ya kwenda taratibu. Alafu huyu ndio aumwambie baby nina milioni 60 hapa, twende tukatanue shamba kama. Wasema kwamba jamani nacheka mie sijui hata nacheka nini. Yaani nimejikuta tu naangua kicheko. Wasema kwamba haya mambo ndio ninayopendaga mimi. Wasema yani huyu ni mdangaji, alafu unasema kwamba yuko single, hakuna kitu kama hicho. Wasema Harmonize, kama Kajala ndo kakufilisi hela unamsingizia Diamond, hebu muache Diamond wetu. Wewe kama umefilisika kwa mpango wako, lakini si msingizie Diamond. Muda wote ulikuwa wapi? Wasema yani kuliko kuangalia hii mechi ya Simba bora niangalie hayo manyonyo ya huyo dada. Anasema anatoa moshi kama gari moshi, asijechoma nyumba ya watu jamani. Wasema yani wanawake tunajua kujizalilisha sana, nyonyo lenyewe sasa kama ndala za umoja. Wasema lazima awe single huyo, maeneo ya utalii yapo nje kila muda. Sasa nani atakayemtaka huyo mwanamke? Mpumbavu tu. Acha endelee kuwa single. Yaani sisi hatuwezi kuwa na mwanamke wa hivyo. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi tena. Unasema kwamba single gani? Konde Boy umeshaishiwa mbinu zote. Unasingizia Mondi akuchukulia pesa zako. Anasema Mlugula kaka, pesa hamna, nani unadhani anataka kukonda? Unasema kwamba I'm looking for you. Anasema kwamba Mader. Anasema kwamba Konde Boy acha kumdhalilisha Diamond. Kama kweli anachukua pesa zako kamshtaki kisheria, acha kumdhalilisha kwenye mitandao ya kijamii. Maana hapo nakosea sana mzee. Sasa tuulize wewe unafeli wapi? Sema wewe bangi zinakuharibu sana. Hata management yako ni mbovu. Ndio maana kila siku malalamiko ni mengi tu, unalalamika afu vitu vyenyewe havieleweki unalalamikia nini? Wanasema kwamba kahaba huyu hawahuni sasa hivi hatutaki wanawake wa hivyo. Wanasema kwamba ziwa limeshindwana na sindilia. Wanasema kwamba haya mashetani yanakutega, tafuta manzi wa kujenga familia. Achana na wanawake wa hivi, wewe mzee baba watakupoteza ujue. Achana na wanawake wa hivi watakupoteza kabisa kabisa, watakutoa kwenye njia. Bado hizo ni baadhi ya komenti za watu, na maoni gani? Ukapita kucheza